Of our people. This is improper extortion of money.
Madereva wa malori ya masafa marefu nchini wamepanga mgomo wa kitaifa Jumatano ijayo ili kulalamikia sheria mpya za mamlaka ya usalama barabarani NTSA. Madereva hao wanalalamikia kunyanyaswa na maafisa wa polisi wa trafiki barabarani. Aidha, wanadai kuwa sheria mpya ya NTSA inayowahitaji kufanyiwa upya mtihani wa kuendesha malori ni ubaguzi. Wanasema kuwa serikali imeshindwa kuwajibika na kukarabati barabara nyingi muhimu, suala ambalo linasababisha ajali mara kwa mara.
Leo hii unaweza fikiria Kenya iko katika vita kwa sababu ya zile road block nyingi ambazo ziko katika barabara yetu, na ni kutokana na hali hii ambapo sisi tunasema tayari tumedhulumiwa, haki zetu pia zimedhulumiwa mahali tunapofanya kazi na dhuluma zimezidi, nasi tunasema kwamba pamoja na NTSA na hao wote ambao wanaendeleza hizi dhuluma, tarehe 12 hakuna gari itatembea mpaka tutakapowatangazia.
Sachangwani walikuwa serikali kila siku wanalia ajali, kila siku watu wanakufa. Walipoweka dual hakuna ajali tena. Urudi katika Nairobi kwenda Thika ilikuwa kila siku ni ajali, lakini walipoweka super highway hakuna tena ajali. Sasa kwa nini unataka dereva arudi shule wakati responsibility yako haujaitimiza?
Roadblocks zinaongezeka kwa hii barabara, zinakuwa katikati ya 12 16, na hizi roadblock zote ni kutafuta kugia madereva. Unapata polisi wawili katika roadblock wako katikati ya barabara na wote wamenyosha mikono. Huyu amenyosha mkono kwa magari za kwenda Mombasa, anachukua 50 50. Huyu amenyosha mkono kwa magari za kwenda Nairobi, vile vile anachukua shilingi 50 50.
Kwingineko, kina mama katika mtaa wa Marura mjini Eldoret wameandamana wakilalamikia ongezeko la unywaji